Yes. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe ambaye unanisikiliza wakati huu. Naitwa mtumishi wa Mungu Hugo Mlula. Nina ujumbe ambao napenda kushare na wewe siku ya leo wa kufariji tu, wa kutia moyo katika section yetu ya Bible Studies. Nitapenda kusoma Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nimependa kushare naye kifungu cha leo kutoka Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Mungu anawaambia watu wake ya kwamba anayajua mawazo anayowawazia. Lakini message ambayo naweza kuleta kwako wakati huu ya kwamba Mungu anayajua mawazo anayokuwazia. Yawezekana unayajua mawazo ambayo watu wanakuwazia. Unajua watu wanavyokufikiria, wanavyokuchukulia. Aidha wanakuona wewe ni failure au wanakuona labda wewe ni mtu usiyefaa, mtu usiyekuwa na maana. Lakini kuna mawazo ya Mungu. Yako mawazo ya watu, yako mawazo yako wewe mwenyewe, lakini pia yako mawazo ya Mungu. Yamkini mawazo yako wewe mwenyewe yanaweza kuwa ni mabaya. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukijitazama, unavyojifikiria, unajiona tayari ni mtu ambaye ushashindwa, huwezi tena kuinuka, huwezi tena kufanikiwa. Yaani wewe ulishafeli. Ukiangalia wenzako wameshafanikiwa, wamefika mbali, lakini ukijiangalia wewe hatua uliofikia unaona hapana. Mbona mimi sina nguvu? Mbona mimi sina fedha? Mbona mimi sina elimu kama wengine? Acha tu nibakie tu niishi maisha yangu ya kila siku. Unajiwazia kushindwa, unajiona mtu ambaye huwezi kuendelea tena. Na unajua pia mawazo ya ndugu zako, marafiki zako. Yamkini wengine wanakuambia kwamba na wewe ndo basi tena, hutaweza kufanikiwa tena. Lakini yako mawazo ya Mungu. Na Mungu anataka ujue leo ya kwamba yeye anavyokuwazia sivyo hata wewe unavyojifikiria. Mungu anakuwazia mawazo mema. Kama wewe ulijiona ni mtu usiyefanikiwa, basi Mungu anakuwazia kama wewe ni mtu wa mafanikio. Kama wewe unajiwazia baba ni mgonjwa sasa hivi uko kitandani, madaktari wamefanya kwa juhudi zao, wamefikiria wakasema bwana, hii kitu ni ngumu, tumepambana, au shida ya ugonjwa unaijua, lakini unatumia dawa, hauoni any improvement, huoni maendeleo yoyote, unakuwa na mawazo ya kukata tamaa na kuona kwamba mwisho umefika tu. Mungu anawaza mema juu yako, na amesema tumuombe na yeye atatusikia. Usikate tamaa, inuka tena, badilisha taarifa, badilisha fikra, badilisha vile unavyoona, badilisha mawazo yako. Mawazo ya Mungu ni mema. Mungu ndo aliyekuumba. Kama ndo aliyekuumba anajua, na Biblia inasema kwamba jaribu linapokuja lina mlango wa kutokea. Kwa katika situation ambayo uko nayo, nataka nikufariji siku ya leo ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Ni swala muda tu. Hata ukikaa mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa wakati unaopitia. Usiombe kwa kuhuzunika, usiombe kwa kusikitika, usiombe kwa kulaumu, usifikiri kulaumu. Kila unapofikiria, hata kama ni giza, huna cha kufanya, sema Mungu asante kwa kuniweka katika hili giza, kwa sababu najua kuna nuru iko, ninajua utanionyesha mlango, utanimulikia taa, mimi nitapita. Usikate tamaa, usiache kumtumikia Mungu, usiache kumwamini Mungu, usiache kumtegemea Mungu. Yamkini saa hii unawaza kwamba sasa umeshatumia jitihada zote za kibinadamu, umeshindwa. Unaangalia mitandao, unaangalia watu wanavyokushawishi kwamba kuna namna za pili nje ya Mungu na ukafanikiwa. Hapana, Mungu pekee ni atakufanikisha na atakupa amani. Unaweza ukafanikiwa, unaweza ukasolve tatizo lako, lakini ukakosa amani. Baraka za Mungu, mafanikio ya Mungu yakija, yanakuja na amani na utayafurahia. Kwa penda kusubiri wakati wa Mungu, kwa sababu ndo wakati sahihi. Wakati ulionao sasa hivi, mwambie Mungu asante kwa wakati huu, kwa sababu najua unaniandaa kwa ajili ya kesho. Usikate tamaa. Mawazo ya Mungu ni mema kwako. Mawazo ya Mungu ni mazuri kwako. Nitapenda kuomba na wewe kwa saa hii ambayo unaniangalia. Nenda kwa imani tu, hata kama hii clip haiko live utaipata kwa wakati mwingine, lakini nenda kwa imani. Ninapokuombea Mungu atakupa amani hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, nakuja mbele zako nikimkabidhi mikononi mwako mtoto wako huyu ambaye anatazama video hii kwa saa hii. Baba, unajua nyakati na nafasi anayoipitia. E Mungu, nakuomba yoyote atakayetazama video hii sasa na ambaye anatazama video hii sasa na kusikia sauti hii, Baba, nakuomba itumie kama connection, itumie kama njia ya kugusa maisha yake, kugusa hitaji la moyo wake. Baba, unajua anahitaji nini katika maisha yake. Baba, unajua ana uhitaji gani sasa au anapitia changamoto gani. Kama ni changamoto za magonjwa, kama yuko hospitali, basi na kuomba madaktari wanaomuuguza Baba, ukajaze nguvu yako katika vipawa vyao na elimu yao ya daktari, ili mtoto wako akatibiwe ipasavyo, madaktari wakapate maarifa ya kumtibu ipasavyo, ili uponyaji ukaweze kufanyika kwa haraka, kwa sababu Mungu ni Mungu unayegawa vipawa, viwe vya udaktari, viwe ni mziki, viwe ni biashara, vipawa vyote vinatoka kwako. Basi Baba, naomba mkono wako na nguvu yako ikapite katika vipawa hivyo, huyu anayehudumiwa hapa akapate unafuu na akapone kabisa katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Hata kama ni madawa unatumia unameza, basi katika madawa hayo, kwa sababu waliotengeneza madawa pia umewapa vipawa vya kugundua madawa hayo. Bwana Yesu, naomba ukaweze kuweka nguvu, kwa sababu uliweza kumponya yule kipofu kwa kuchukua udongo na mate ukampaka katika macho yake akaweza kuona. Tunaamini pia uponyaji wako unaweza ukapita katika njia yoyote ile, haijalishi ni njia gani. Baba, nakwenda kumwombea kijana ambaye anatazama video hii sasa. Mungu, na kuomba huu kijana ameteseka, yamkini amefeli form 4 au yamkini amefaulu lakini haoni mwangaza wowote wa maisha, anaona giza kwake. Naomba ukaguse katika ufahamu wake na ubongo wake, ukamwonyeshe ni mlango gani au ni kazi gani anatakiwa afanye, na kama anatafuta kazi au kuna mtu sahihi katika maisha yake, Bwana Yesu nakuomba ukamkutanishe na mtu sahihi wa maisha yake. Namwombea hata binti ambaye anatafuta kazi wakati huu, au binti ambaye anatafuta mume, au kijana ambaye anatafuta mahusiano. Bwana Yesu nakuomba gusa hitaji la moyo wake, ukamkutanishe na mtu sahihi ambaye na yeye anamtafuta, kwa sababu naamini binadamu ulivyotuumba, kila mtu ulimuumba kwa makusudi. Unasema unajua mawazo unayotuwazia, basi naomba mawazo yako hayo mema yakaende katika mahusiano ambayo binti huyu au kijana huyu anayatafuta. Ninaombea wale ambao wanafanya kazi maofisini. Baba, yamkini wewe wao wana mawazo yao, lakini Mungu unajua mawazo ambayo unawawazia katika ajira zao. Na kuna wakati mwingine inawezekana mabosi zao wanapanga kuwafukuza kazi, ila wao hawajui. Huenda maadui zao wanapanga vikao vya usiku wakati ya mtoto wako amelala, hajui kinachoendelea, kwamba kuna watu wanamwazia mabaya katika kazi yake, au wanawaza hata kumzuru. E Bwana, naomba mawazo yako yakathibitike ya kwamba ni mema. Mpe ulinzi, mpe mafanikio, mlinde akiwa kazini, mlinde akiwa nyumbani. Kwa mfanyabiashara ambaye anafanya biashara yake sasa hivi, Bwana Yesu nakuomba mwepushe na kila aina ya mabaya au mabalaa ambayo anataka kutokea katika biashara. Zaidi ukaachie baraka zako katika biashara yake, mpe ulinzi katika biashara, kwa sababu anaamka asubuhi kwenda kufungua duka, anapambana kwenda kufuata mizigo na kuuza, lakini Bwana Yesu, wewe ndio unaye kujua hatima ya biashara yake na wewe unaona aliyoko mbele yake. Bwana Yesu nakuomba weka ulinzi katika biashara hiyo, hata kama ni biashara ndogo, anatamani biashara yake iwe kubwa. Bwana Yesu naomba linda biashara za watu wako, zifanikishe, baraka zako zikaambatane nao katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Na katika hitaji lolote ulilonalo, basi Mungu akakuguse, Mungu akakufanikishe, Amani ya Kristu ikawe ndani yako wakati wote. Kumbuka, usiache kumtegemea Mungu, usiache kumwamini Mungu katika maisha yako. Yaruhusu mawazo yake, yaruhusu nia na malengo ya Mungu yatimie katika maisha yako. Usikate tamaa na Mungu akubariki sana. Barikiwe.